Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema utukuzwe. Baba, tunasema uinuliwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Songea viti vya mbele, umebarikiwa sana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuweza kupatikana katika nyumba ya Bwana. Tunalitukuza jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaongea kuhusu mimi ni mshindi. Bwana asifiwe. Na ongeo hili, somo hili ni kukubaliana na vile imeandikwa. Mambo mengi ambayo tunajifunza ili kuchukua hatua ya kukubaliana na vile imeandikwa, kwa sababu ni mengi ambayo yameandikwa ambayo bado hatujayasoma. Na nilikwambia kazi kubwa tunapaswa kufanya, tunapaswa kusoma neno la Mungu tujue vile ambavyo imeandikwa kwa ajili yetu, kisha baadaye tukubaliane na hivyo, tutembee katika hilo, tusimame katika hilo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Warumi 8:31, basi tuseme nini juu ya hayo? Ama ni 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo hayo yote sisi tumefanya nini? Tumefanyika zaidi ya washindi. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya hayo ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni washindi na tunahitaji kukubaliana na hiyo ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya yule ambaye ameshinda. Sisi si zaidi ya yule ambaye hajashinda. Tumefanyika zaidi ya yule ambaye ni mshindi, na maandiko isemi tutafanyika zaidi ya mshindi. Ni kitendo ambacho kinatendeka kwa maisha yetu tukisha kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunafanyika zaidi ya mshindi. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wewe ambaye umemwamini Kristo, wewe ambaye umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umefanyika kuwa zaidi ya mshindi, bali hautafanyika kuwa zaidi ya mshindi, maana tayari ushafanyika. Na hatutafuti ushindi ambao tayari tushafanyika washindi. Bwana asifiwe. Hatutafuti ushindi ambayo tayari tushafanyika. Sasa kile unahitaji kufanya, amini vile imeandikwa, iruhusu ibadilishe mawazo yako, iruhusu ibadilishe nia yako. Amini ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu, na ukubali mwaka huu ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi, na nitaishi hiyo maisha, nitatembea hiyo maisha, nitaongea hiyo maisha, kwa sababu Biblia tayari imeshanifanya kuwa zaidi ya mshindi.
Bwana asifiwe. Hii sio ile ushindi unapatikana kwa kuomba, hapana. Hii sio ile ushindi inapatikana kwa kufunga na kuomba, hapana. Hii sio ushindi ambayo inafanyikana kwa pasta kukuombea, hapana. Hii ni ushindi ambao unaupata kwa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, automatic unakuwa mshindi katika jina la Yesu. Na ni vizuri uelewe hii, maana hivi ndivyo maandiko inakutambua wewe ambaye umemwamini Yesu. Na ni wakati wa wewe kukubaliana na vile maandiko inakutambua. Wachana na kelele za watu, wachana na kelele za marafiki zako, wachana na watu vile wanasema. Kubaliana na kile imeandikwa juu yako. Imeandikwa wewe ni zaidi ya mshindi. Kubaliana na hiyo. Kule nje watu watasema wewe si mshindi. Kule nje watu watasema hutaweza. Kule nje utaitwa majina mengi. Watu wako na ruhusa ya kusema vile wanataka, maana wako na vinywa vya kuongea, na watu wataongea kulingana na vile wanakuwaza, wataongea kulingana na vile wanakuona. Lakini nataka ujue wewe, maandiko inasema, maandiko inakutangaza, maandiko inakutambulisha ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Na si uende uombe ukuwe mshindi, amini vile imeandikwa. Bwana asifiwe. Mwaka huu kubali kutembea kwa vile imeandikwa. Mwaka huu kubali kuamini vile imeandikwa juu yako. Wachana na watu waongee maneno yao. Wachana na watu wapayuke vile wanapayuka. Wachana na watu waseme. Watu watakuongea kulingana na vile unavaa. Watu watakuongea kulingana na kazi ambayo uko nayo. Watu watakuongea kulingana na mapato unayopata. Lakini maandiko inakutambua kwa ajili ya kumwamini Kristo Yesu. Umefanyika kuwa zaidi ya mshindi. Uko na pesa ama hauna pesa, unavaa vibaya ama unavaa vizuri, uko na kazi nzuri ama uko na kazi mbaya, kwa ajili ya kumwamini Kristo Yesu umefanyika kuwa zaidi ya mshindi katika jina la Yesu Kristo. Ushindi huu hauletwi na pesa. Ushindi huu hauletwi na kazi nzuri. Ushindi huu unaletwa kwa imani. Leo ukiamini itatendeka kwa maisha yako. Yesu akamwambia dada ya Lazaro, si nilikuambia ndugu yako atafanya nini? Ukiamini, nilikuambia ukiamini, nilikuambia ndugu yako atainuka tena. Kuna nguvu katika kuamini, na niko hapa kukusisitizia, kubali vile imeandikwa, kubali vile imeandikwa. Utapunguza mambo mengi kwa maisha yako mwaka huu. Kuna ma stress zenye utapunguza, kuna vitu mingi utapunguza kwa maisha yako ikiwa utasimama ukubali vile imeandikwa na uanze kutangaza, mimi niko vile maandiko imesema, mimi ninaishi kulingana na vile maandiko imesema. Halafu sasa siku baada ya siku unaanza kukiri hiyo maisha, unaanza kukiri hiyo maisha, unaanza kukiri ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi. Unawaza mimi ni zaidi ya mshindi, unawaza mimi ni zaidi ya mshindi. Unaanza kukua vile ambavyo umewaza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu amini neno la Mungu ya kwamba wewe, mimi ni zaidi ya mshindi. Kubaliana na neno la Mungu, kubaliana na vile imeandikwa. Pengine kuna neno mtu alikuambia linakuumiza mpaka wa leo. Hilo neno pengine lilisema hautaweza, utaishi ukishindwa, hautafanikiwa. Lieche chini, chukua neno la Mungu. Mwaka huu kataa kusumbuliwa na vile watu watasema juu yako. Mwaka huu sumbuka mawazo yako na vile inasema juu yako. Sijui kwa nini tunaamini sana vile watu wanasema kuliko kuamini vile Biblia inasema. Wakati unatajwa kwa mabaya una concentrate nayo sana, lakini wakati unatajwa kwa mazuri haushughulikaji na hiyo.
Ukikutana na mimi nikwambie na leo umevaa smart, hiyo kitu haitashinda kwa akili yako. Lakini ukikutana na mimi nikwambie wewe ni mjinga, hiyo kitu itakusumbua mchana mzima. Ni ukweli? Ni ukweli? Kuanzia leo wacha kusumbuliwa na mabaya yenye watu wanasema. Anza kuchukua vitu ambavyo watu wanasema mzuri kukuhusu. Ukikutana na watu barabarani wanasema nini kukuhusu? Wale watu wanasema wewe ni wa baraka, chukua hiyo isumbue akili yako, tembea na hiyo. Mimi ni wa baraka, mimi ni wa baraka. Mwingine akutana wasema haki uishi siku nyingi, chukua hiyo. Lakini hao wenye wanakutana wana kugonga mbaya mbaya, hao wanatumika na shetani kukuleta chini. Usichukue maneno yao. Ukiwachana na yeye, muache na maneno yake mara moja. Hao wenye wanakuita majina majina, usichukue hizo vitu ukaweka kwa moyo wako. Jua vitu vya kuweka kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda hotelini juzi, vile kulikuwako na Krismasi, ulienda ukaitisha kuku na chips, si ndio? Walikuletea kuku yenye haina mifupa. Kama uliitisha nyama, walikuletea nyama yenye haina mifupa. Walikuletea kuku ambayo imetolewa mifupa yote. Na wewe unakulaga mifupa, unakulaga mifupa ya kuku. Kwa nini walikuletea mifupa? Kwa nini hukukataa? Kwa nini hukuambia mimi nataka nini? Nyama. Ama uende kwa butcher, enda kwa butcher ununue nyama. Mara moja unaona anaenda kukatia mfupa. Sasa unauliza, mimi nataka nyama, wewe unanikatia nini? Mfupa. Anakwambia nyama inakuja na nini? Na mifupa. Alafu hapo pengine enda tumia akili yako. Naona watu wanaletewa kuku iko na mifupa na hawakasiriki na hawakulagi mifupa. Sasa hapo pengine wanafanya nini? Anatumia akili yao, anakula nyama, anawacha wapi kwa meza? Mfupa. Akisha, unajua hiyo mfupa ukitoa nyama inabadilika, inakuwa uchafu. Unajua hiyo kuku ukimaliza kuikula ikibaki mfupa kabisa kwa kiti, unaita waiter, unamwambia kuja utoe hiyo uchafu hapo. Si uishi hiyo maisha hii mwaka. Mifupa wachana nayo, kula nyama. Mifupa wachana nayo, kula nyama. Maneno mabaya wachana nayo, chukua maneno mazuri, songa mbele. Maana hatutapoteza maneno mabaya, na watu wanaotusemanga vibaya hatutawamaliza wako. Kenye iko ni wewe utumie akili, chukua kenye kinakufaa, kenye hakikufai wachana nayo. That's the kind of life I live. Kenye hakinisaidii mimi sishughulikagi nayo, sishughuliki nayo. Watu waingie kwa topic, naona hainisaidii, sishughuliki nayo. Uingie kwa topic kuniongea, hainisaidii, sishughuliki nayo. Nitawawachia mniongee, shauri yenu. Hainisaidii, sichukuani nayo. Hakuna muda wa kupoteza kwa maneno isiyostahili. Vitu vingine ni uchafu. Chukua kinachostahili, wachana na hivyo vitu vingine. Sema amen, sema amen. Tusome Wakorintho wa kwanza 15, maandiko nasema hivi 57, lakini Mungu na ashukuriwe. Inua mkono juu useme Mungu na ushukuriwe. Sema Mungu na ushukuriwe, unipaye kushinda, unipaye. Mungu ametupatia nini? Kushinda. Tumepewa kushinda, hatukuomba, hatukuomba, hatukumwambia Mungu tupatie, lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda. Tumepewa kushinda, tumepewa ushindi. Na mwaka huu Mungu anataka ujue vile ambavyo maandiko inakutambua. Mungu anataka ujue kile ambacho amekupatia. Na asubuhi ya leo maandiko inasema ashukuriwe Mungu anipaye ushindi, anipaye kushinda, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yani, we have been given victory through Christ Jesus our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ati tumepewa nini? Tutapewa?
Tutapewa ama tumepewa? So tayari ulipewa lini? Ni lini ulipewa? Maana anasema nilishafanya atupeaye. Kwa hivyo tushapewa. Siku ile ulimwamini Kristo, kuna vitu vingi sana vilitendeka kwa maisha yako. Siku hiyo ndio ulipewa ushindi, tangia siku hiyo mpaka wa leo. Sasa hatungojei kupewa ushindi, sasa tunashukuru. Ukiona mtu anashukuru ni kitendo ambacho kimetendeka. So anaanza kusema ashukuriwe kwa sababu ni kitu amepeana. Sasa mtu amekuja kusema asante. Sasa wewe unafaa kutembea kwa kumwambia Mungu asante asubuhi kwa kunipea ushindi. Usiku asante Mungu kwa kunipea ushindi. Mungu ametupatia ushindi ya mchana na ya usiku. Ukienda kulala unalala mshindi. Unashinda mchana, unashinda mshindi. Nimekuja kukuambia kubali vile imeandikwa. Ni wewe ukubali tu, ni wewe ukubali tu. Kile kimesalia ni wewe ukubali. Hivyo ndivyo maandiko inakutambua. Mwaka huu nataka nijitambue vile maandiko inanitambua. Mwaka huu nitajitambua vile maandiko inanitambua. Mwaka huu vile maandiko imeniita, hivyo ndio mimi nilivyo. Na wapendwa, ni kwamba kuwatia moyo ya kwamba wewe umepewa ushindi. Wewe umepewa ushindi. Na hii ushindi haujaambiwa umepewa ushindi ya biashara. Kuna mahali wamesema ni ya biashara? Amesema amekupea ushindi ya biashara? Anasema amekupatia wewe ushindi. Halo? Amenifanya pastor, si ndio? Nikienda Nairobi mimi ni pastor ama mimi si pastor? Nikienda Kisumu mimi ni pastor ama si pastor? So amekupatia wewe ushindi. Wewe ndiye amekupatia. So ukienda kwa kazi yako, kwa kazi wewe ni mshindi. Sijui kama unaelewa. That's why kuna vitu Mungu amekufanyia hapa hajavitajanisha na kitu fulani. Hajasema hii ushindi nimekupatia ni ya biashara. Maana angesema ni ya biashara, hii ushindi ingekuwa ni line ya biashara peke yake. Lakini sasa huo ushindi haitanishi na chochote. Huo ushindi ni wewe amekupatia. Sasa popote utaenda, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Nasema popote utaenda, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Popote utajipata, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Maana umepewa ushindi. Wewe uko na ushindi katika jina la Yesu. Na ni vyema pia na wewe tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ya ushindi ambaye ametupatia. Yes. Tunapaswa kukua katika hali ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi ambaye ametupatia. Maana mwenzetu ameanza kwa kusema ashukuriwe Mungu. Sisi nasi tuendeleeni kumshukuru Mungu kwa sababu ya ushindi ambaye ametupatia. Popote utajipata, ujue wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Mimi sio pastor nikiwa hapa peke yake. Hapana, mimi ndio nimefanywa pastor, sio hii jengo ndio pastor. Kwa hivyo nikitoka hapa popote ninaenda wananiita pastor kwa sababu nimefanywa pastor. Hivyo ndivyo kulivyo. Wewe ndiwe mshindi, na kila mahali utaenda wewe ni mshindi. Kila mahali utajipata wewe ni mshindi. Kwa biashara wewe ni mshindi, kwa kazi wewe ni mshindi, kwa familia wewe ni mshindi, kiafya wewe ni mshindi, na chochote kitainuliwa kinyume na wewe, unakuwa wewe umefanyika mshindi. Simama juu kwa miguu yako, mwinulie Bwana mikono yako, mwambie Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unipa ushindi katika Kristo Yesu, wewe ambaye unipeaye ushindi katika Kristo Yesu. Oh God, you have given us victory. You have given me victory. Thank you, Jesus. Makutala basi kata shema katolika taria barosa shandarabarabakashela shandarabarabazika mekatoria kabarozaka shandaria bakonta kabale meketele kepereze keteria rikarabaro shakata shala katare. Mwaka huu tembea katika ushindi. Tunatangaza kutembea katika ushindi. Tunatangaza kutembea katika ushindi. Tunatangaza kutembea katika ushindi. Huduma natangaza Ushindi kimaisha, natangaza kutembea katika ushindi, natangaza Maruka salabazia mashekatalabarusa katalia, twatangaza kutembea katika ushindi, twatangaza kutembea katika ushindi, twatangaza kutembea katika ushindi. Natangaza kutembea katika ushindi, natangaza kutembea katika ushindi. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi katika Kristo Yesu, mimi ni mshindi katika Kristo Yesu. Na kushukuru Bwana ambaye umenipa ushindi, umenipa ushindi. Natangaza kutembea katika ushindi. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka. Pokea sifa na utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen, sema amen. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Wapendwa, kuna nguvu katika kuamini neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kuna nguvu kwa kuamini vile imeandikwa na ukubali hivyo. Mtu mwingine akija kukuambia ingine, unamwambia hiyo ni yako. Mimi najiitanisha na vile Biblia inaniita. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea usisahau katika jina la Yesu. Jitambue vile Biblia inakutambua. Jitangaze vile Biblia inakutangaza. Jiseme vile Biblia inakusema. Amen. Bwana asifiwe. So Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, natumai umeshare video hii, na kama bado hujashare, ninaomba uweze kushare katika jina la Yesu. Nichukue nafasi kukukaribisha katika ibada zetu za Holy Ghost Fire Sunday Fellowship ambaye itakuwa ni ibada yetu ya pili ya mwaka huu tarehe 12 siku ya Jumapili hapa kanisani kwetu Winners Celebration Center. Itakuwa na ibada ya anointing service, kwa sababu pale pale penye ulishindwa na kutia mafuta uende hapo hapo ukaweze kushinda katika jina la Yesu. Na pia itakuwa nikikutia mafuta kukuweka wakfu kwa sababu ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata nasi tuko na Mungu wa kumkimbilia atuweke wakfu kwa sababu ya kufaulu na kushinda mwaka huu. Tunajua wengi wameenda kwa waganga kuchanjwa ili wafanye vizuri mwaka huu. Wengi wameenda kufanyiwa mambo mengi ili wafanye vizuri mwaka huu. Nasi tunataka kutoa mafuta ili tufanye vizuri mwaka huu katika jina la Yesu. Lakini ujumbe wangu rasmi kwako ni huu: pale pale penye ulishindwa, nataka nikutume hapo hapo ni utashinda. Pale pale penye ulidharauliwa, hapo ndipo utakubalika. Nataka kumwamini Mungu hivyo, maana kuna watu kwa hiyo kazi ambapo unafanya imekuwa hali ngumu sana kwako. Nataka kumwamini Mungu hapo hapo uinuliwe hapo kwa jina la Yesu. Ninaamini kuna watu ambao wamesimamia hiyo kazi, mmeteswa na waliosimamia. Ninaamini hapo hapo Mungu akuinue sasa na wewe usimamie katika jina la Yesu. Kuja Jumapili ukaweze kusikiliza ujumbe huu na utakuwa wa baraka kwako katika jina la Yesu. Mwaka huu sikuombei kubadilisha biashara, bali natangaza hiyo hiyo biashara ambayo ilikusumbua mwaka jana, mwaka huu hiyo hiyo biashara inaenda kukua ya baraka katika jina la Yesu. Kama wewe ni mbali na Kericho, unaweza tazama online kwa page yangu ya Apostolic Mission na utabarikiwa katika jina la Yesu. Lakini wakazi wa Kericho na vitongoji vyake na wakaribisha sana katika jina la Yesu. Kanisa la Winners Celebration Center Kericho linapatikana nyuma ya Shivling Supermarket kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Ukija hapo ndipo tunakutana na kuelimishana na kubadilishwa nia zetu. Kutoka kwetu tunasema jitambue kama vile maandiko inakutambua. Shika sadaka.